Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Sasa niwaulize Chaani na niwaulize hapa Changamwe, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mmesema hamupangwingwi? Ala, Chaani mnasemaje? Na Msambweni na hapa Changamwe mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize, unajua hii Kenya iko na watu wako na kiburi sana, na wengine wako na madharau mingi. Ati kuna watu wameketi huko Nairobi kwa mahoteli, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Changamwe, wale wameketi kwa mahoteli kule Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaulize, jamaa wa kitendawili anatuambia anataka kuja kwanza abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Changamwe, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi nione. Bwana. Hawa jamaa wawache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Wacha niwaambie watu wa Changamwe, shida kubwa ya hawa majamaa, hawaelewi nini inaendelea Kenya yetu. Wawachane na mambo ya katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya chakula. Wananchi wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda. Sasa utapata wapi nafasi ya kwenda kubadilisha katiba wananchi wako na njaa? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Shida, my friends, watu wa Chaani na watu wa hapa Changamwe, shida kubwa ya Kenya ni kwamba viongozi hawa hawajawahi kulala njaa siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie ndugu zangu ya kwamba mwaka huu lazima tuchague serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize, wacheni kelele nyinyi. Wewe wacha, ngoja kidogo. Sawa? Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, tulikuwa tumepanga ndani ya ile program ya Big Four, kulikuwa na mambo ya kilimo na mambo ya food security. Lakini na tulikuwa tumeweka ndani ya hiyo program ya Big Four mambo ya kilimo, mambo ya food security, tulikuwa tumeweka pesa ya kupunguza gharama ya mbolea ili tuzalishe chakula ya kutosha. Lakini hawa majamaa wa handshake, kwa sababu hawajawahi kulala njaa hata siku moja, wakakuja wakaondoa ile subsidy ya fertilizer. Ndio leo tuko na shida ya chakula Kenya. Haijawahi kufanyika ati leo bei ya unga imefika shilingi 200, 300. Sasa mimi nataka niwaulize, nataka mnisikize vizuri. Mimi nataka niwaulize, si rais ametuambia ya kwamba mshauri wake mkubwa ni Bwana Kitendawili?
Si rais mwenyewe alituambia ati Kitendawili amekuwa akimshauri. Sasa mimi nataka nimuulize bwana Kitendawili, wewe ulishauri rais mpaka bei ya unga ikafika shilingi 300? Alafu saa hizi mimi nataka niwaulize, saa hizi mimi nataka niwaulize watu wa Chaani, kama mtu amekuwa mshauri wa rais mpaka bei ya unga ikafika shilingi 300, alafu anatuambia ati yeye sasa anataka sisi tumchague, kwani anatupima tuko na akili mbaya? Mimi nawauliza, huyo jamaa anatosha hata kuongoza mahali popote, hata MCA? That's why mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu, jameni, tusicheze karata na maisha yetu. Tunaelewana? Tusicheze karata na maisha yetu. Mwaka huu mimi nawauliza watu wa Chaani, watu wa Changamwe na Mombasa, tafadhali tuchague serikali ambayo inajua maisha ya mwananchi, wananchi wa kawaida wanaishi namna gani. Tunaelewana? Na mimi nawaahidi tutapunguza gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ili tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie hivi, kwa vyovyote tumekuwa tukiongea shida ya ajira ya vijana kwa miaka nyingi, lakini mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Mombasa, mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, juu chini, kulia na kushoto, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, whatever it takes. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tulikuwa tumepanga miaka 5 iliyopita, tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya vijana. Kwa mambo ya Big Four tulikuwa na mambo ya housing, tulikuwa na mambo ya manufacturing, lakini hawa majamaa wa handshake kwa sababu hawajawahi kutembea na kupiga lami mpaka kiatu ikatike wakitafuta ajira, wakasambaratisha hiyo mpango ya ajira ya vijana, wakatuletea BBI, wakatuletea reggae, alafu wakatuletea kiburi ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Tunaelewana bwana? Mombasa tunaelewana? Na ndio mimi nasema nikiwa hapa, vijana wa Kenya, this is the opportunity for the young people of their nation to demonstrate what they are made of. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, unajua kama mtu hajawahi kutembea mpaka katika kiatu hawezi kujua kukosa kazi ni nini. Ati wacha niwaulize, si mlisikia mzee wa kitendawili akiwa Bungoma last week, ati alisema ati shida ya Kenya kubwa kabisa ati ni ujinga. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hapa Chaani kuna watu wajinga hapa? Bado kuna mtu mjinga Mombasa hii? Huku kwenu Changamwe kuna wajinga? Ati kitendawili anasema shida yetu ni ujinga, ati ile ya 1963. So unaona watu wamechelewa. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, please. Hawa vijana, tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamesoma, wengine wako na certificate, diploma, degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na shida yao ni biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Ama ni aje, my friends? Chaani tunakubaliana? Ndio mimi nataka niwaambie jameni, msicheze karata na maisha yenu. Kama jamaa haelewi shida ya Kenya ni nini, atatafuta suluhu saa ngapi? Atajua mahali ya kutafuta suluhisho? Atajua? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, tumesema kazi ni kazi. Wewe unanielewa mtu wa Changamwe?
Hata kama biashara yako my friend, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie mpaka biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio mimi nimesema mwaka huu tutachukua pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mtu wa chini. Kwani mtu wa chini alipe ushuru? Si analipa ushuru? Si analipa ushuru? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, msikubali ati hawa majamaa na kiburi yao. Tumesikia ati wanatuambia ati mama mboga ni takataka, ati mtu ya bodaboda ni muhalifu, ni mkora, ati wanatuambia mtu ya mtumba ati anauza nguo ya maiti. Hawa watu hiyo kiburi wako nayo, mwaka huu watajua hawajui. Ama ni aje? Tutawakomesha. Ama ni aje? Mimi nawauliza, hata kama wewe ulizaliwa ukivaa tai na Italian suit, mimi William Ruto nimevaa mitumba, lakini mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko nini? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Hawa watu hiyo kiburi watakoma mwaka huu. Na hiyo kiburi ndio lazima tukomeshe, ndio wajue ya kwamba Kenya si yao peke yao. Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Ama ni aje Changamwe? Tumekubaliana? Mtakubali tuondoe hii madharau ya hao watu? Na nimesema na nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Si tumekuwa na serikali ya handshake kwa miaka 5. Inaongozwa na Uhuru Kenyatta na anatuambia mshauri wake ni huyu mtu ya kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Si kwa hiyo miaka 5, si operations ya port hapa Mombasa imehamishwa imeenda mahali ingine? Ni kweli ama si kweli? Mimi nasimama hapa kama William Ruto, na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 10 mambo ya operation ya port ambayo ilipeleka kwingine tutarudisha hapa Mombasa, ili vijana wa hapa waendelee na biashara yao na kazi zao, kwa sababu ni haki yao. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Nimesikia watu wengine ambao masomo yao ni kidogo, ati wanasema oh, William Ruto sijui anajua. Mimi nataka niwaulize, si bwana Kitendawili si amekuwa kwa hii serikali tangu 2018? Yeye akiwa sijui brother ya ule rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si hawa watu wengine wote ni watu ya huyo mtu ya kitendawili? Si wao ndio wameshiriki kuhamisha hii port? Si wao ndio wanafanya biashara kwa hii port? Si wao ndio wamepatiwa shares na mambo ya hii port? Mimi nataka niwaambie, wacheni lukumba lukumba, chuma chenu kimotoni. Tutarudisha hiyo mambo ya port operation irudi hapa Mombasa, na mtajua hamjui. Ama ni aje? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na nimesema jambo la pili, mambo ya uskwota tutamaliza katika hii pwani. Nimesema tutaweka pesa ya serikali tununue ekari milioni 1 vile tulifanya kule Rift Valley, ili watu wa Mombasa wanaoishi, watu wa pwani wanaoishi kama maskota, tuwapatie hati miliki na waishi katika mashamba yao kama Wakenya wengine, ndio tuondoe mambo ya uskota na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anashughulikiwa kama Wakenya wengine. Tumekubaliana jameni? Watu wa Changamwe tumekubaliana? Mimi niko na maswali mawili nataka niwaulize, mtanisaidia kujibu? Only two questions. Sasa nyinyi mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa Mashailo, mtumie pesa ya serikali na tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa, tubadilishe uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, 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 uchumi. Mimi niko na swali namba 2. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu. Wale wanajulikana, kampuni kubwa, Kenya Airways, Kenya Ports Authority, nani na nani.
Na tumesema ya kwamba ikifaidika wale juu, ati itateremka iwafikie huku chini. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na huku chini safari hii? Mnasema tuanze na huku chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza huku chini, na tupange biashara yenu huku chini, na tuondoe njaa huku chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Mnakubaliana tupange hiyo story? Sasa mimi nataka niulize nyinyi swali ya mwisho, swali moja peke yake ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Niko na swali moja. Sasa nyinyi, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Ni ule jamaa wa risasi moja, ama ule anakataa matokeo ya uchaguzi, ule wa kujiapisha, ule wa timu Mtialala? Nyinyi kwa maoni yenu mkipima, huyo jamaa kweli anawezana na huyo hasla? Eh? Sasa ati ile maneno wamebaki nayo, ati wanasema ati hata huyu hasla akishinda ati wataniibia kura. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mombasa na nyinyi watu wa Changamwe, nyinyi mkiniona na munipime, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura? Tuseme tu kweli. Na wauliza, si tulishindana na hawa watu hapa Changamwe? Si tuliwashinda? Si tulienda tukashindana na hawa jamaa pia kule Juja? Si tuliwashinda? Si tukaenda tukashindana na wao kule Kiambaa? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Hawa watu tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hiyo kama tunaelewana bwana, hakuna kitu watafanya hawa, ni watu bure. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Si mnajua hasla yako area? Si tutakutana kesho kule Tononoka. Takuwa kwa mkutano kule Tononoka in the afternoon, si ndio? Ndio tuwaonyeshe ya kwamba Mombasa ni Hustler Nation, ama ni aje? Tuwaonyeshe ya kwamba Mombasa ni city ya mahasla, ama ni aje? Ama hii Mombasa ni city ya mabwenyenye? Si ni city ya mahasla? Ni kweli ama si kweli? Jameni, mtatupatia kura zenu. Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Nimekuja kuomba kura yenu jameni. Na huyu muungwana, huyu Omar Sarai, namuombea kura ya gavana jameni, huyu jamaa tafadhali. Huyu Omar Sarai anatosha ama hatoshi? Na mimi namuombea huyu ndugu yangu Bwana Mwaguya awe seneta wetu wa Mombasa. Huyu Mwaguya, si ndio? Na huyu mama Barayan, tuko pamoja. Na huyu mrembo anaitwa Mama Ndinda, si ndio? Wa Maendeleo Chap Chap, si namna hiyo? Asante sana. Ha? Wapi ndugu yetu Bwana Malila? Huyu Malila anatosha matoshi? Na Bwana Boga. Haya, wacha nimuite seneta wetu kwa mapenzi ya Mungu, Mheshimiwa Omar Sarai.
Lakini kabla sijamuita huyu jamaa, ngojee kidogo. Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wetu wa kutoka kule Machakos, memba wetu wa Kenya Kwanza. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na Alfred Mutua.